Ni nyumba yatakikana ijengwe iye ama ijengwe vipi? Mwenyezi Mungu asema masjidun usisa ala taqwa fi awwali yaumi, ule msikiti waloasisiwa kwa uchaji Mungu kuanzia ile siku ya kwanza. Yani msikiti wa kuangaliwa ni ule ile siku ya kwanza ikitiwa msingi, palitiwa msingi kwa ajili gani? Ala taqwa, kwa ajili ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi msikiti hono ndio bora watu waende wakauswalie msikiti hono, msikiti ambao kwamba umeasisiwa kwa ajili ya watu wakusanyike katika kheri, kwa ajili ya watu wapendane, kwa ajili ya watu waelewane, kwa ajili ya kutukua Waislamu sehemu tofauti tofauti wapate kujuana. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan linnasi wa amna, kwa ajili ya kwamba pahala kama hapa, kama alivyoasisi na Ibrahim alivyofanya pale pahala kwa amri ya Mwenyezi Mungu akakujalia kukawa ni pahala pa kukusanyika watu na pahala ambapo kwamba patazaa amani. Nao kila pahala patafuata sunna ya Masjidil Haram. Kila pahala, kila msikiti walojengwa utakuwa ni mathabatan linnasi, maadamu usisa ala taqwa, maadamu umeasisiwa kwa takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia siku hiyo ya mwanzo, basi pahala kama hapo Mwenyezi Mungu hukujalia kwanza kukawa na amani, kisha Mwenyezi Mungu hukujalia baraka pale mahala kama hapo, akakuruzuku kwa neema ambazo kwamba wale watu hawakuzitarajia. Ndio mashekhe zetu tuambie, ukitaka kujua mwi una baraka, ukitaka kujua mtaa una baraka, kwanza tizama pana msikiti. Kisha kupatikana msikiti, basi hapo pahala pana baraka. Na sisi tunaona ni jambo dogo tu, msikiti, kwani msikiti nini? Ngefanya sitting room mwenyewe, dining hall, ngefaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba mfano va kijumba cha nyuni, ndege, ukajenga kijumba mfano wa kijumba cha nyuni, ukasema hapa pahala ni pa ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hukujengea nyumba siku ya Kiyama katika nyumba zako za peponi. Mkweli mwanadamu atakuwa na nyumba pasi naye kuishi? Kisiga mtu hapa na majumba Amerika, maanisha kutokea akaenda kuishi wapi? Amerika. Kwa sababu pale ulipo na nyumba yako ndo makazi yako. Pale palipokuwa na nyumba yako siku ya Kiyama, fa inna jannata hiya ma'wa, mashukizi, kila mtu atashukia pale penye nyumba yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie wale walioasisi ala taqwa siku ya mwanzo wakaasisi mahala kama hii, na wale hapo kwamba wakaimarisha pahala kama hapa, fihi rijalun. Mwenyezi Mungu kasema tena kwamba misikiti ile iliyoasisiwa ala taqwa, tukifanya mukarana na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu misikiti yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihi rijalun yuhibbu an yatatahharu, kuna wanaume ambao kwamba wanapenda kuitwahirisha, wanapenda kuisafisha, wanapenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanaume yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda wao waisafishe. Wallahu yuhibbu mutatahhirin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huangalia aloasis na wale ambao kwamba wamekwenda pahala pale, wale walopaamirisha pale pahala, wale marati bali nao wana daraja yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, nao ni kupenda. Mwenyezi Mungu kawapenda wale ambao kwamba wanapenda kujitahirisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pahala hapa pamekuwa ni pahala pa kuswaliwa ibada na kuswaliwa tarawehe, pakaweza kuhuishwa na inshallah taala patainuka mfano zaidi ya hapa, kwa sababu innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kwa alichonuia. Hana haitoshi hapo, kwa sababu Mtume angesema wa innama yu'ta kullu mri'in ma nawa, ama wa innama yujazu kullu mri'in ma nawa, angekuwa amefunga. Lakini akasema innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu tapata kwa alichonuia thawabu na pia jazaa na pia kuimarika.
Ikiwa wewe nia yako ni pahala hapa paimariki, pawe pakubwa, basi wa innama likulli mri'i ma nawa, tapata kwa kile ulichoniwia, kile ambacho kwamba umekikusudia. Wangapi wameanzisha? Ukisoma tarehe za watu, Amul Habib Saleh Jamalullail alianzisha pahala pa mahogo. Mahogo ni yale miti ya kusimama simama. Ameanzisha pahala pamesimamishwa, amepawa kibanda, fanya pahala, akapanga miti ya miti akaipanga ile, akafanya kiboma. Mtu ameanzisha pahala kupitia kiboma. Boma lile sasa limekuwa vipi? Wa innama likulli mri'i ma nawa. Imekuwa Afrika Mashariki mzima, kila mtu Masjid Riyadh, Masjid Riyadh, Masjid Riyadh. Alianzisha boma. Ha, sisi tuko wapi na boma sisi? Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ile nia yetu Mwenyezi Mungu atatupatia ujira na atatupatia kupitia kwa nia zetu.
Amin.
Kila mtu kulipo kwa nia yake.
Amin.
Kuna bwana alikwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda yani. Mwenyezi Mungu atamwambia nataka nikufanyie nini? Akamwambia ya Rabbi anta arhamur rahimina, wewe ni mwenye kurehemu, kwa niloyatenda yote najua kwamba wewe Mwenyezi Mungu huwezi kuniadhibu mimi kwa rehema zako. Mwenyezi Mungu atamwambia ingia peponi. Na wewe nao kwa kufanya pale pahala ukasema kwamba Mwenyezi Mungu arhamur rahimina, kwa hiki nilichokifanya natarajia kitapanuka. Sayyidina Ibrahim alijenga msikiti, mwenye kutufu ni yeye na mwanaye na mtu mmoja, Dhulkarnain. Hawa watatu tu ndio walikitufu pamoja. Angalia sasa hii Masjid al-Haram imefika wapi? Sasa jambo la mwisho ambalo kwamba ndio tulimalizie hapa ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ittaqillaha haithuma kunta, kwamba kwanza tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zozote ambazo kwamba tuko sisi, wa atbi sayyatan hasanatan tamhuha, na kila ovu tupatilize nini?
Allahumma salli hasana tamhuha.
Zuri. Kila ovu tulilofanya tupatilize zuri. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa umeingia, tupatilizeni yale mazuri. Kama tulikuwa twazibia, sasa tutakana tutoe. Kama tulikuwa tukiwafanyia watu ubaya, tutakana sasa tuwafanyie uzuri. Kama kuna lolote ambalo kwamba katika sija tamhuha. Na kipande cha mwisho ndio ambacho kwamba nataka tumalizie kama wasia, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, naishini na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Hapa mwalipo nyinyi ni pahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amewapima, ni pahala ambapo kwamba tumezungukwa na ambao kwamba si Waislamu, watafanyiwa vipi mpaka waingie katika Uislamu? Kuna ndia gani tutawafanya mpaka wawe Waislamu? Msikiti tayari tabakia hivi hivi? La, hapa pahala ni pahala pa da'wa. Msikiti umejengwa lengo lake ni dawa. Kwa hiyo hapa imeshakujengwa institute, center ya kulingania watu. Tutawalingania vipi? Kwenda kumwambia wewe kafiri, wala wewe katika Ramadhani utaingia motoni, haitoshi. Kumwambia wewe kafiri bwana utakatwa kwa mapanga, haitoshi. Hakuna wakati Mtume alikwenda akamwambia Abu Jahali, wewe kafiri, wewe utaingia motoni, wewe utakula panga. Hakuna hata pale pamoja. Mtume alikilingania mpaka yeye mwenyewe Abu Jahali. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mvua shadidi, mvua kali kisawasawa kule sehemu za Maka, huwa mvua yake inakuja na upepo mkali, upepo ambao kwamba unaweza hata kukurusha wewe, upepo wake. Abu Jahali ikifika kati hono, basi kila mtu hujiemeza ndani ya nyumba yake akaisita kisawasawa. Abu Jahali sikia mtu mgongea pa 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 pa, mvua yote, dhoruba zote, upepo wote, akasema huyu mtu una haja mno sana, la wataniomba chochote mimi tanqidhia. Walikuwa ni watu na senti zao, sema la wataniomba chochote mimi tanqidhia leo. Anaambia taka chochote, kitaka nyumba, kitaka ng'ombe, kitaka ngamia. Akifungua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fungua ni Mtume Muhammad. Ya Muhammad, wataka nini? Usiku huu upepo wote huu. Tumwambia nimekuja kulingania la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Allah.
Hii ndio tabia ambayo kwamba sisi tunatakikana tuwe nayo sasa. Tumeambia tulinganie bil hikmati wal mau'izati hasan, kwa hikma na kwa mawaidha mema.
Wa الحسن.
Tuangalie ni njia gani sisi tutawafanya kuwateka hawa basi na pa kutumia nguvu na maneno makali. Kwanza ni hiyo khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tuwe ni watu, angalia mashehe, mfano wa Sheikh Said alikifungua duka yeye, kazi yake yeye kukopesha tu, kukopesha tu. Yeye amekusanya rasilimali, watu wana ile rasilimali, lengo lake ni kwamba ataregesha mali, kumbe yajua kwamba yeye hairudi kitu. Yeye pale mtu akija, nataka majani, mbona nunua majani, nunua sukari leo. Ah, leo sina pesa sukari. Ah, tukua tukua tu. Wayua ahsin ila nnasi tastabid uqulahum fadhalama istibad nnas ihsan. Wewe wafanyie watu wema. Ahsin ila nnas, mtendee mtu wema, tastabid uqulahum, utaziteka akili zao. Kitaka kumteka mwanadamu, mtende wema. Kwa hiyo sisi sahihi tutakikana tuwe ni watu wa kuwatendea wema wale. Tuangalie ni kipi tutawapa, ni kipi tutawakopa, tuwatembelee majumba yao. Nakumbuka wakati mmoja tulipokuwa tuko kwenye mujtama wa kusomesha na wenzangu kwamba si dini ya Kiislamu, akaya pasta kwenye katika wale walimu, mkaitwa mwalimu pasta, kanena hawa Waislamu ni watu wabaya sana. Kwa hiyo kuanzia sasa wanafunzi wote hawafai kula kitu chochote atakachopewa na ustadhi, yani mimi. Wale walimu wote na wanafunzi wote na headmaster akasema hapana, hapana. Ustadhi hapa anavoketi na sisi na kuteka na sisi na kula na sisi na kuongea na sisi, wewe hata wewe pasta hujamfikia. Wala fakhar. Ni mfano huu tunatakikana tuulinganishe hivyo mpaka wakawa huchelea wakawa vijana husilimu kwa ajili ya ile kuamiliana tu. Kwa hiyo sisi hii muamala ndio itakikana. Hakuna, sikumbuki mimi kumwambia kijana ala husilimu. Unataka ustadhi bwana, nyinyi nawaona unachupa vitu na nini, na mimi nataka kusilimu. Sijakulazimisha bwana, najua kwa sababu ile kumwambia husilimu akinena staki ni hatari zaidi. Kwa hiyo na sisi takana tuingiliane nao. Anao kibanda pale, hebu mtembelee, husikia raha. Kuna baadhi ya watu husikia raha akiona amekuja ndugu yetu. Angalia dini yetu, hakuna swafu imepangwa kwamba kuna weupe kuna weupe. Tukipiga swafu piga kisawasawa, hakuna pale utakaposimama wewe simama. Hatuna sisi, undugu wetu ni Uislamu. Kwa hiyo na hawa tuwatarajia kwamba watakuwa Waislamu, tuutekeni ule undugu alofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisitoinishe maneno. Mtume alikuwa na kijana, kijana akimsumbua sana wa Madina, kijana cha Kiyahudi, watoto wa Mayahudi wakorofi sana. Yule kijana wakati mmoja Mtume kamkosa, Mtume akaenda kumtembelea, akaenda taabani, kwa kwenye hali mbaya. Mtume akamwambia, silimu niweze kukutetea siku ya Kiyama. Ule babake awaona wale Mayahudi nduzi hawakuwa kumtembelea huyu mwanaye zaidi ya ule Mtume Muhammad alomfundisha mtoto kwamba wewe huyu si nzuri, huyu wewe mtese.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Manake mtoto angefanya kama babake hayamwambia. Baba yule kijana humwangalia baba, uko kwenye hali mbovu, humwangalia babake. Baba wasemaje? Kwa sababu ajua baba aweza kumtia mbati, yeye ndo alikifundisha kumzungua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Baba akamwambia ate Abul Qasim,
اللهم صل وسلم.
kwa yeye kuja hapa kwenye nyumba hii, wakati wewe alikimtesa, wakati wewe alikimfanyia kila maudhia, akaye kukuangalia kwa hali iliyokuwa uko tena, badala ya kutolea maneno kwamba umeona dua zangu hizo, lana zangu, yeye hukulingania kwenye Uislamu. Wewe hali hii taabani utamfaidisha nini yeye Muhammad kwa kipi, wakati wewe mahututi? Lakini kuonesha ule ukweli wake na mahaba yake, ate Abul Qasim, mtii. Mtoto kapiga shahada, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatukuelezewa babake ilikuwa yeye, lakini mshaelewa nyinyi kama baba amemwambia ati Abul Qasim, baba atakuwa hali gani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa sisi wasiomba kwamba tuomba tuwaingilie kwa uzuri. Mepika mahandra kitoa mawili sasa, mpatie mama Jeni, mpejeni mahandra mawili haya. Mama Joni, kuna ziazi hizi za asubuhi, Mpatie naye. Sisi baya, sisi upika usiku huwa hazitwi za kulala hizi, kama zimepikwa usiku hazitwi za kulala. Hii ndio itawaingilia. Ikishtukizia utaona waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Afwaja.
Sisi tunao shekhe letu Ustadhi Bosi, ndio mfano wetu Ustadh Athman, tutukule mfano wake pale alipo yeye. Kuna vijana pale wazazi wao Waislamu, lakini kijana akiwa anapikwa pikwa pale, mimi nitakusoma madarasa, mimi nimeshakungia. Wale majirani wote hakuna anayekuja kwa dhiki yoyote, si kwa maradhi, si kwa afia, si kwa ndaa, si kwa kushiba, mpaka wenye kuangua nazi wakiona wameuzauza hazikutoka kwenda kwa nazi hizi, na yeye uzitokuwa. Ile ndio dawa kwa kwamba sisi tunatakana tuingize pale. Tumekuja ni mgonjwa bwana, wewe jirani yangu nimekufanyia tahafifu, lakini kwamba kwa Mungu hukosi wewe. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeona hapa pahala muhimu, tumetoka pa kutoka, tumekucha paka kula sisi, tumeenda tusile tukalala, tumetoka pa kutoka, kwa sababu tunaona hapa pahala nyinyi hapa hamkuoni, labda kwa macho tunaona sisi, tunaona hapa pahala pakubwa sana, ni pahala pana da'wa kubwa sana, ni pahala pana jambo kubwa sana. Lao tutakuwa na istikama na hadafu yetu ikiwa hiyo hiyo ala taqwa, tukaa kwenye hiyo takwa, basi Mwenyezi Mungu atakubariki pahala kama hapa, atapatilia kheri mahala kama hapa, atakutilia fathi mahala kama hapa. Kwa hiyo Buraki walompanda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka Baitul Maqdis, na sisi kwa kupitia huyu Buraka hapa tutakwenda naye mpaka anapotaka yeye, twende naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Allahumma salli.
Pala hapa pameitwa Buraka. Buraki si kipando tu, Buraki imetokana na neno barq. Barq ni pepe, umeme, na hapa pamekuwa kama barq. Na lipokuja yuzi yuzi palikuwa majiwe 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 majiwe, hapana chochote, hata rangi barq. Kija tena barq, sikudhamiria kama patakuwa hivi. Hilo jamvi nilisema twenda kuswali wapi sisi? Ama tutukue maboksi yetu, manake tulidirika mawe yale, tutasema barabara utengezwa sasa zile za lami. Lakini hii ni bishara njema. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha.
Amin. Amin. Amin.
Nas'aluka ya rabbi an taj'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir.
Amin. Amin.
Nas'aluka ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ij'al hadha al-makan wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Amin.
Idha jaa hadha makan wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Amin.
Allahumma ij'al hadha makan wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja bijudika fadlika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Allahumma layyin quluba ikhwanina, Allahumma layyin quluba ikhwanina, Allahumma layyin quluba ikhwanina.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma nas'aluka ya rabbi an tadkhulahum fil islam ya Allah ya Allah ya Allah bijudika fadlika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin ya Amin. Amin.
Allahumma kama hadayta, Allahumma kama hadayta Umar wa hadayta jami'a sahaba rasulillah, kama hadayta Bilal, kama hadayta jami'a sahaba rasulillah, kama hadayta Abu Bakar, kama hadayta Ali, kama hadayta dhurriya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Nas'aluka ya rabbi an tahdiya ikhwanana بجودك وفضلك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
اجعل هذا مكان يا ربي مثل أهل المدينة.
Amin.
اللهم بارك هذا المكان كما باركت لأهل المدينة.
Amin.
اللهم احفظ هذا المكان كما حفظت لأهل المدينة. اللهم نور هذا المكان كما نورت مدينة.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد.